Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alaihi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, na wasalimu ndugu zangu popote mlipo duniani. Leo tunazungumzia kisa ya Firaun na Haman, akiwepo na Mtume Musa alayhi salam. Firaun kama tunavyojua alikuwa pamoja na ametumwa kwa Firaun, yani Nabii Allah Musa ametumwa kwa Firaun, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru yakhsha. Firaun na ndugu yake Harun aliambiwa na Mungu aliambiwa na Mungu kumwambia nani? Firaun na Harun waongee na, yani Haman na astaghfirullah, yani Allah aliongea na Harun na Musa, Nabii Allah Harun na Musa, Nabii Allah Musa na Harun, kwamba wameongea naye Firaun kwa maneno malaini, la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, yani atakumbuka au ataogopa. Nyi ongee naye maneno malaini. Yani ni uzuri wa Uislamu kwamba mtu ambaye amejifanya yeye ni Mungu, lakini Allah ambaye mwenyewe Mungu Allah alisema wamuongeleshe kwa maneno matamu na malaini, usimkorofishe, usiongee naye maneno mabaya. Allah tujalie wenye kuongea maneno mazuri na watu, na wenye kuwaongoza watu, na watu wenye kuwaeleza vizuri watu. Allah tujalie, amin. Kwa hiyo Firaun aliongeleshwa na Nabii Musa alayhi salam kuhusu yani mambo alionayo kwamba yeye si Mungu, ni mwanadamu wa kawaida, na Mungu hafanani na mtu yoyote, hakuzaa wala hakuzaliwa, laisa kamithlihi shay, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, min surati al-Ikhlas, lam yalid walam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa, walam yakul lahu kufuwan ahad, hakuna anayefanana na Allah. Laisa kamithlihi shay, hakuna anayefanana na Allah. Wa huwa yeye as-sami, ni msikivu. Watu wote duniani wakiongea Allah anasikia, al-basir, na anatuona popote pale tulipo, hata tukiwa ndani ya handaki anatuona. Kwa yeye ndo katuumba, yeye ndo sisi ni viumbe, tunatakikana kwa kiumbe, yani viumbe wanatakikana kwa muumba wao wamsujudie, wamwogope, waache madhambi ambayo yanatufanya tunyimwe riziki. Turudi kwenye kisa chetu. Nabii Musa alipomwongelesha na akamweleza kila kitu, Nabii Musa akaondoka. Kuondoka akaanza kushauriana na nani? Haman. Akamwambia Hamani, na Musa akanambia mimi si Mungu, mimi ni binadamu kama wanadamu wengine, mimi ni kiumbe na muumba wangu, na maneno haya mimi naona ni kweli, kwa sababu mimi siwezi hata kujifanyia chochote. Sasa huyu Haman akamshauri, na mimi nataka kumwamini Allah. Akamwambia hapana, wewe ni Mungu alafu nataka kuwa kiumbe dhalili na atakucheka. Kitu cha kwanza nani? Nabii Allah Musa, wewe usikubali. Nabii Allah Musa alipokuja akamwambia mimi sikubali, mimi ni Mungu alafu ndakuwa kiumbe dhalili wakati mimi ni muumba. Subhanallah wa ta'ala amma yaquluna uluwan kabira. Mwenyezi Mungu ametakasika na maneno kama haya. Hakuna anayefanana na Mungu. Mungu hafi, halali, yeye ndio anayeendesha hii dunia. Sasa huyu Haman amemshauri mwenzake vibaya. Nabii Allah Musa akaondoka. Katika kuondoka baadaye, wakati anagharikishwa katika bahari, Firaun akataka kutamka, yani kumtaja Allah au kuslimu au kufanyaje, Kutamka shahada, kusema ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, na nakiri kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu, na nakiri kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah wa mwisho. Sasa kabla alivyoanza tu, alivyotaka tu kutamka, Allah si anajua, akamtuma Jibril haraka haraka, akamtilia dongo katika mdomo wake, akashindwa kutamka, akafa hivyo hivyo. Na mpaka sasa hivi Firaun kwa sababu amepata mshauri mbaya ambaye ni Haman, ndio mpaka sasa hivi amekufa kwenye dini isiyokuwa Kiislamu, na amekufa hali ya kuwa kidai uungu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa tukija kwa Haman, Haman ndio alikuwa akishauriana na nani? Na Musa. Astaghfirullah, akishauriana na Firaun. Sasa mtu unayetaka kushauriana naye na unataka kuchukua ushauri kwake yeye, mwangalie mara mbili mara tatu. Je, anayekupa ushauri ni mtu mzuri? Ni mtu mwema? Unamwacha mtu mwema unaenda kwa mtu mwovu, anakuingiza motoni milele. Wanaudhu billahi min dhalik. Kwa hiyo sisi Waislamu tunapochukua ushauri, tuchukue ushauri kutoka kwenye kitabu cha Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na huyu ambaye tunashauriana naye au tunachukua ushauri kwake yeye, tumwangalie, je, anajua? Je, anaweza kukupa dalili? Je, anaelewa? Sio tu ushauri tu uchukue kisha akuingize katika shimo ambayo ushindwe kutoka. Hasa sisi wanawake tuchukue ushauri kutoka kwa Mungu na mtume. Akupe aya, mwambie kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, lete dalili kama wewe ni mkweli. Ndivyo Mungu anavyotufundisha. Lakini mtu tu akueleze, labda yeye anataka upate shida, hafurahii vile ulivyo, wewe anakuingiza kwenye shimo unashindwa kutoka ila qiyami saa, mpaka siku ya mwisho. Wanaudhu billahi min dhalik. Mwenyezi Mungu atuwekee mbali na ushauri kama huu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.